Na kwenye chumba chake tumegundua kama alijaribu kujinyonga mara tatu, mara mbili. Akachukua kamba ya kwanza ikawa imekatika, ya pili ikawa imekatika, ya tatu akatumia waya wa umeme. Akakata waya wa umeme ndo akaja kujinyongea pale. Taarifa hizo tumeambiwa na mke wake, anaitwa Mwanaidi Isa, ndo akatoa taarifa hiyo asubuhi. Mfanyabiashara na maduka mbalimbali hapa, ni mfanyabiashara maarufu. Hatujajua chanzo cha kuchukua uamuzi wao ni nini, lakini eneo uchunguzi unaendelea, tutajua mwisho nini kilichosababisha achukue maiti huyu.
Umenigusa na nasema kwamba ni somo kwa wafanyabiashara wengine ambao kuwa kuchukua maamuzi magumu kama haya sio jambo la busara sana. Unabidi upate ushauri aidha kwa wafanyabiashara wenzio au kwa watu wa karibu ili uweze kupata ushauri, lakini kuchukua maamuzi magumu kama haya kwa kweli sio mimi tu, lakini kwa wakazi wote wa Makorora huu msiba umewagusa kwa namna moja ama nyingine. Mimi nazungumzia kwa upande wa mfanyabiashara mwenzetu, naweza kusema kwamba unajua ni msongo wa mawazo kutokana kwamba unajua kwenye biashara, mfanyabiashara yoyote anapokuwa anafanya biashara kuna mambo ya madeni, kuna mambo ya kufuatiliwa na vitu ambavyo vya kihatari. Sasa kusema mambo mengi kwa msiba huu, inawezekana kwamba kiini cha hili tatizo la huyu bwana mpaka kuchukua maamuzi ya kujinyonga, tunaweza tukasema kwamba ni binafsi yeye mwenyewe itakuwa anafahamu, kwa sababu hata familia tumejaribu kuwauliza mchana, lakini hakuna ambaye alifahamu zaidi kwamba ni kitu gani hasa chanzo cha msiba huu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.